Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio, burudani,
elimu Usikose
na tamaduni.
kufuatilia
kila siku
AC Company TV.
Chaguo la wengi.
Ibolingo.
Tarehe 10 Desemba mwaka 2022, Mwami wa Bavira ameamua kulitembelea shirika la AC Company. Hapo Bwana Abema Charles, mratibu wa kampuni, akimpokea Mwami. Akikaribia ukumbini, ameingia ndani na kupumzika kidogo. AC wamlaki mgeni wao na mwanakuku na kinywaji cha asilia.
Mama atakuandalia ono ya AC Company jinsi unavyowaona, na sio mtasimama. Hii hapa ni ishara tu baba.
Ndio.
Nenda ukachome, mama akuchomee vizuri na utakuwa unakumbukia vijana kwa siku ya leo.
Asante. Ndio.
Hata hii picha itakuwa itakumbusha mengi.
Vraiment. Nashukuru sana. Nikushukuru kwa kila jambo.
Asante.
Tufe nombo. Ndio wanasema.
Ndio.
Oui.
Baba anakuja, muandalie kidogo ya asili. Kwa hiyo baba tu tukabidhie maji ya asili.
Ni maji.
Hii ndio wanasemaga ile kapita ya kwanza kwanza.
Ah.
Si ndio wanasemaga ile inatokaga ya kwanza kwanza.
Kabisa. Ah.
Kapita mbele.
Ndio.
Labda kuna pale kuna nyumbani kuna wazee wetu wanapataka waseme nao kidogo.
Ndio.
Asante sana.
Oui.
AC Company tunasema baba karibu na usichoke kutembelea.
Oui. Oui, merci.
Hello.
Bonjour.
Mbote.
Mwabio e Vini.
Musingo.
Muvyusire.
Kwa habari,
matukio, burudani,
elimu Usikose
na tamaduni.
kufuatilia
kila siku
AC Company TV.
Chaguo la wengi.
Ibolingo.
Imani yangu kubwa ni kwamba upo salama kabisa pote ulipo mpenzi mtazamaji. Ninayo furaha kubwa kukutana nawe mara tena katika mjengo huu wa AC Company TV. Naitwa Thompson Unjibata Ngalwa William mwana mfalme, na kualika kuambatana nami katika makala ya mgeni wa siku ileo wa mfahamu mgeni. Tunaye hapa Mwami wa Bavira ambaye tumemwalika katika kipindi chetu hichi cha mgeni wa siku. Mwami, ujambo na karibu katika studio zetu.
Jambo sana na accent.
Mwami, kwa faida ya watazamaji wengi wanatamani sana kukuona na leo wamekuona kabisa moja kwa moja. Majina yako Mwami?
Oui, kwa majina mi naitwa Romain Lenge Ugaza Shengero, actuel chef de chefferie de Bavira ad interim.
Naam. Mwami, uko katika studio za AC Company. Nini kimekuvutia mpaka ukafika hapa hii leo?
Kitu iliweza kunivutia, niliona sio mara kwanza mavideo yenu ku YouTube, ku mitandao, nikasema kabisa wa vijana wa Uvira wanajituma kufanya video ya hivi, mapicha nzuri, nikasema acha leo nikiwe watembelea.
Unafuatilia matangazo yetu kabisa.
Oui, bila oga, bila shaka kabisa.
Kipi kinakufurahisha katika hizi kazi Mwami?
Kitu kinanifurahisha kwa kuona kuvijana biko na hiyo esprit de créativité. Ni kitu vraiment na nimejihisi vraiment kukua pamoja na vijana wenzangu kuangalia namna gani hapa kwetu Uvira tupate hii entreprise ya hivi kina produit vitu mwa mzuri, ni kitu ya kupongeza.
Na umekuta mratibu coordinator wa AC Company kijana kama wewe, hili limekuvutiaje? Hili limekukokota namna gani? Umelipokeaje kukuta kijana mwenzako akiongoza kitu kama hichi?
Vraiment nilifurahi. Banasemaka vijana watumikaki, ni kia kushangaza naona coordinateur iko jeune sa vile mimi. Nikasema tuangalie jinsi ya kuchanga mawazo, jinsi ya kuendelesha hii entreprise yetu ya AC Company.
Mwami, ulipochukua madaraka, changamoto gani ulizokumbana nazo mpaka sasa hivi, yani magumu ya kikazi?
Sa nilichukua madaraka, vraiment sikuwa na j'attendre kama nitakuwa pale. Donc ndio wanasema kama tout pouvoir vient de Dieu, sikuwa na j'attendre.
Nikia tushtuka tu bakanichagua famille regnante ya Bavira, akasema ukwe pale juu ya kuexpédier ma affaire courante ku niveau ya chefferie.
Binafsi unaridhika au unaona kama umepewa mzigo tu, umevikwa kitu ambacho ulikuwa ukitamani?
Sio kupewa mzigo, wewe peke unajua mila kama baba akikufa ni mtoto atakuwa, donc hauna choix, ni kitu ilitoka kwa Mungu, hauwezi katala, na ukikatala unapenda nani ndio akwe pale.
Naam. Hivi vijana wa Kivira, msheferi yako, wajivunie nini kabisa kutoka kwako?
Wa vijana wa Kivira wanapasha kujivunia kazi ambayo niko nafanya, kazi ya maendeleo na kuleta amani mwingine yetu ya sultani ya Bavira, ndio kitu wanapasha kujivunia. Na ingine ni kuambia wakuwe na confiance na mie, kuangalia namna gani tunaweza endelesha mwingine yetu. Mi binafsi, mi peke yangu siwezi weza, il faut soutien kila mtu.
Mwami, kwa mwaka unaokuja wa 2023, je, kuna miradi fulani ambayo umeshaichora kichwani kwenye karatasi unayotarajia kutekelezwa? Ni miradi gani haswa?
Oui, naweza sema auparavant chefferie ya Bavira kukuwa na plan de développement local, na kuna kitu naweza fanya comme muradi bila kuwa nayo kitabu. Ndio imechukua muda kukuwa nayo kitabu, élaboration na kupata vile vile via conformité ya ministère du plan, kila miradi zote ziko mule ya santé, ma infrastructure. Ndio tunategemea ya kwamba mu 2023 hiyo ni kazi kubwa inalomba kabisa kujituma na kusogelea vraiment bafadhili kuona namna gani wanaweza tusaidia.
Limekuwa jambo jipya hili linatokana kwa sababu wewe ni msomi tofauti na wazazi, ukoo wa wami wengine waliokutangulia.
Sio kusema mi njo spécial kwa mami bote, mais kitu wanapasha jua kama ukukuwa entouré vizuri na kila kitu taendelea vizuri. Même si unaweza kuwa na elimu yako, unaweza sema hapa hivi naweza uliza ushauri, unaweza nipatia. Ukibakia tu unajitegemea we peke, hakuna kitu. Kama uliona piko fasi kama uko bloqué, unaweza uliza wengine, wanaweza kuwa na expérience mu domaine fulani fulani na inasaidia. Ndio vile
Mwami, tunafika mwisho, labda neno lako la nyongezo kwa kumalizia mazungumzo yetu haya ya kipindi chetu cha mgeni wa siku.
sana kwa jinsi mmenipokea kwa heshima na furaha hapa ku kampuni ya AC Company. Kwa ni kitu inatuma kabisa nijisikie kabisa niko nyumbani, kuona wa vijana wetu wa Uvira biko nayo mawazo ya mzuri ya kufanya vitu vidogo vidogo, na inabidi sisi wakuu viongozi wa autorité locale kuwashindikiza. Mtu akuwa na mradi yake ya mzuri itasaidia raia, jua nini ubesele kwa ni kumsaidia kuangalia malengo yake atafikia wapi. Ndio nilisema kama mkuwa na shida yoyote ile munijulishe, na vile vile na wasollicite kutumika na bidii yote, tuko nyuma yenu.
Mwami, naam. Tunakushukuru na karibu tena katika kipindi kingine tutakapokualika kiongozi.
Ndio ni mimi nabashukuru ndugu yangu.
Asante. Na mpenzi mtazamaji, na ni hadi hapo ndipo tunatoa nanga kabisa katika jamvi letu hili la mgeni wa siku. Umeenda kumsikia Mwami wa Bavira. Wewe unamuungaje mkono mwami huyu? Kijana anasapoti kazi za vijana, ameamua kushuka mwenyewe kuja kuona pale ambako vijana wanafanyia kazi. Nawe je, unamuunga mkono mwami? Asante. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William mwana mfalme, nikutakia kila laheri. Alamsiki.